Shafika. Hisia zikanipanda kweli. Baba akaanza tukataka tuanze kufanya mapenzi kule kule chooni. Mimi nikanajimwagia maji. Baba hawezi amini, akaingia ile taulo nalo akaingia nalo, akaliweka taulo juu ya kuna kama misumari. Akaweka kwenye ile misumari, akaanza baba kunishika, kunilamba humu shingoni.
Kabisa.
Akaanza kunilamba, akaanza kunishika maziwa, akaanza kunishika sehemu zangu za siri. Siwezi. Sometimes naweza nafanya mapenzi na baba, anafanya kama anakosea, anataka aniingize sehemu nyuma maumbile. Baba akawa kutoka, mimi nashtuka, baba akatoka kama alivyozaliwa.
Anatoka uchi.
Kama alivyozaliwa.
Kutoka bafuni hapo.
Kutoka bafuni. Bikra.
Kabisa.
Ndio. Mwana alinishika kwa nyuma, alinishika sehemu ya makalio kwa nyuma. Mimi kwenye kushtuka ndo nikamuona.
Yes. Amevaa nguo. Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na good news ambazo nitakuwa nakuwekea hapa kila siku mbele yako.
Katika pita pita zangu bwana, nimekutana na Zulfati, sijui Naifati Hamisi, sijui nani, mimi sielewi. Mwanangu mimi story yake hii hapa naishusha na jina lake atalitaja umdada. Umdada bwana ametoka na babake kimapenzi. Hebu imagine kweli mtu unaweza ukatoka na babako kimapenzi? Hebu tuendelee kumsikiliza ili tujue story yake ilikuwaje.
Haifat Mustafa Hamisi, mtu wa Mwanza mimi. Na miaka 10. Kwanza sikuwahi kuwaza babangu mzazi kama angeweza kufikiria kitu hiko au kuweza kufanya kitu hiko. Haya nijali kila kitu ninachomwambia lazima nitimizie baba kuhusu mambo ya shule, yani kila kitu, yani kila kitu kipaumbele aliniweka mimi. Akasema mimi napendwa kushinda wenzangu. Siku hizi kwa yani babangu hivyo na bahati nilihisi kama ni nuks nilipata, lakini kwa hali nyingine ni alinipa kama mazingira fulani hivi magumu. Ndio. Alianza kunionyesha kwanza kunishika sehemu zangu labda za siri. Siku aliingia chumbani kwangu. Mimi nilikuwa nimetoka kuoga. Mimi nilikuwa sikumuona, alinishika kwa nyuma, alinishika sehemu ya makalio kwa nyuma. Mimi kwenye kushtuka ndo nikamuona. Nilikuwa sikuvaa nguo. Na kwa sababu ni chumbani kwangu lazima niwe uhuru na chumbani kwangu. Sababu najua kuna mtu anaingia chumbani kwangu bila kupiga hodi. Lakini aliingia, mimi nilikuwa sikumuona, nilikuwa nguo ni sina nguo. Akanishika kwa nyuma, mimi kushtuka baba nikachukua nguo nikajifunika, nikamwambia hivi usiogope. Kawaida tu nikamwambia, ah sawa baba, samahani. Nikamwambia bila samahani usijali mwanangu. Hapo nilikuwa na kitu miaka kama 17. Sikuwahi. Mimi sikuweza kumwambia mama kwa sababu ningeonekana mimi mgombanishi. Nataka tu babangu na mamangu watengane. Kwa hiyo nikabidi tu nivumilie mimi na Mungu wangu. Nikasema baba hii tabia yake anapoelekea ni mbaya, ila mimi mwenyewe nikaa nalia naugulia maumivu moyoni. Wa kunisaidia hakuna. Mama nikimwambia nitamgombanisha baba na mama. Sikuweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo na siri yangu moyoni. Nilikuwa nipo kidato cha tatu.
Sasa kashindwa hata kumwambia mamake. Sasa alimwambia nani? Eh? Eh? Maana mama ni rafiki wa mwanaye wa kike au lijendi naye kitambo mkongwe. Usisahau comment section jamani, napitia page, napitia comment kila mmoja.
Nilikuwa tayari nishavunja ungo. Yaani kupenda ni kweli nilikuwa napenda labda, lakini babangu alikuwa ni mkali. Lakini nikienda hata dukani kaja akanikuta na mwanaume. Yaani atakavyo huyu mwanaume atakavyotimuliwa. Mpaka nikasema babangu mambo haya hataki. Akaniambia nisome mimi ndo nini tegemezi lake kwake. Nisome ili niweze kumsaidia maisha ya baadaye. Lakini yeye ndo akageuka akanifanyia mimi kitu cha unyama. Nilienjoy sawa. Lakini kitu kibaya.
Kumbe cha unyama, lakini mwanadada alienjoy. Yaani anakwambia nilienjoy lakini ni cha unyama. Unyama kivipi? Yaani unyama, yaani aliplay part kubwa au unyama alifanya ukatili? Hebu tuelezee tuelewe. Tumetega sikio. Tuelezee tujue.
Baba yeye alishaanza kujua kile kitu anaanza kukifanya, mimi sijakipenda. Alijua nitamwambia mama. Kwa hiyo akamwambia mama, nilikuwepo kipindi cha likizo. Akamwambia mama, naomba niondoke naye zoo mara moja, kuna issue na kufuatilia mjini. Mama bila shida akakubali. Mimi nikajua labda baba kweli anachosema kile ni sahihi. Kwa hiyo tukatoka zetu Mwanza mpaka tukaja Dar es Salaam hapa.
Fika hapo siku ya kwanza tulifikia mida ya usiku, kitu kama saa 3 tumefika. Kufika pale akasema hiyo sehemu tunapaswa kwenda sasa hivi tumefanyaje? Tumechelewa. Kwa hiyo cha msingi tuende lodge, tukaenda mimi na baba tukakodi lodge. Lakini kilichonishangaza mimi ni mtoto wa kike, lakini alikodi lodge moja. Lakini kitu hiko kunishtua kwa sababu yule ni baba yangu.
Baba mkongwe huyu. Yaani uende kupanga loji na mwanao, alafu upange loji moja, alafu mwanao ni wa kike, hakustuka kwa sababu ni baba yake. Yaani kwamba baba yake ashamzoea kumuona au kuona maumbile ya baba yake au ashazoeana kwamba it is fine kama wazungu kulala na mtoto, it's okay kupita na chupi nini. Imani huyu mtoto na yeye ni mkongwe legend au nini au vyote kitambo ana. Hebu niambieni hapo.
Sawa.